Anajua nilichomwambia. Lakini kwa ujumla niseme AG, ili changamoto hizi tuzifanyie kazi haraka, nenda kajitayarishe na changamoto zako na wataalamu wako. Nitaitisha kikao cha watu wote ambao wanapaswa kutatua changamoto hizi. Mje mfanye presentation na tutoe maamuzi hapo, tugawane kazi hapo, kila mmoja atoke akafanye lake. Hiyo ndiyo njia yangu ninayotumia kwenye changamoto. Na waita tu wote, njoni, fanyeni presentation, tunajadili, tunagawana majukumu, kila mtu anakwenda kutekeleza lake. Kwa hiyo jipange AG, na wewe unakuwa unahudhuria presentation zote zinazofanywa upo. Sasa leo zamu yako, nenda kajipange vizuri, tuje tukujadili na tuone jinsi ya kufanya. Mwisho kabisa nikimalizia, niwashukuru tena. Nirudie shukrani zangu kwa waheshimiwa waziri na mwanasheria mkuu wa serikali kwa jambo hili kubwa linalotokea leo. Hili ni jambo kubwa, ni jambo la kihistoria. Na niwashukuru zaidi kwamba historia hii imetokea mimi nikiwepo. Lakini pia inatokea mimi nikiwepo na mimi ndio naubeba sasa ule mzigo wa kufanya jumuiya hii isimame. Kwa hiyo by hook or crook itabidi nifanye iwezekanavyo ili jumuiya hii iweze kusimama. Lakini mwisho kabisa niwashukuru wote viongozi mliokuja kutuunga mkono hapa, wanasheria wakuu wastaafu, viongozi wa dini na wengine wote ambao tumealikwa kwenye shughuli hii, nawashukuru sana. Wanasema shughuli ni watu, watu tumekuja, tunawashukuru sana. Na baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kuzindua rasmi chama hiki cha mawakili wa serikali, lakini na ule mfumo utakaotumika kutendewa kazi na chama hiki na sekta yote hii chini ya mwanasheria mkuu. Niko tayari kufanya hiyo kazi, na baada nikimaliza hapa nitaifanya hiyo kazi. Lakini niwashukuru sana kwa kunisikiliza, na niseme Mungu aibariki nchi yetu, Mungu akibariki chama hiki, na wote twende tukasimamie haki na sheria za nchi yetu. Nawashukuru kwa kunisikiliza.